Hivi Ole Gunnar Solskjaer ana kitu gani cha ziada mpaka wana Manchester United wanamkubali hivi? Karibu kuweza kufahamu zaidi. Baada ya Ed Woodward ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Manchester United, hatimaye David Beckham, David Becks naye ametoa maneno yake kuhusiana na kocha huyu Ole Gunnar Solskjaer. Wenyewe mashabiki wa Manchester wanamuita sura ya mtoto. Sports update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mulla. Pushi kubwa kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa. Bashiri bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom nawe kuweza kuwa bingwa. Make sure pia una subscribe YouTube channel yetu. Bwana, baada ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Manchester United, namzungumzia Ed Woodward na kusema kwamba mafanikio tutayapata tukiwa na Ole Gunnar Solskjaer. Hiyo kauli ameizungumza siku mbili zilizopita. Sasa baada ya kusema kauli hii kuhusiana na mafanikio ambayo watayapata wakiwa na Ole Gunnar Solskjaer, na bodi nzima ya Manchester United imesema kwamba haina taratibu zozote za kuchukua kuweza kumfukuza kocha huyu. Bado wanahitaji kumpa dili nono na mkataba mrefu ili kuhakikisha kwamba anaifanikishia timu hiyo mafanikio makubwa sana kocha huyu Ole Gunnar Solskjaer. Sasa leo kutoka kwa David Beckham, mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Manchester United na anaonekana kuipenda sana timu hii, na kwa sasa hivi ni moja kati ya marais katika klabu ya Inter Miami ambayo inashiriki ligi kuu nchini Marekani ya Major League Soccer MLS. David Beckham amezungumza kwamba Ole Gunnar Solskjaer, na nukuu, anafanya kazi nzuri, sio ngumu tena kuwatazama Manchester United wakicheza, napenda kuwaona wanavyocheza. Pia tutegemee utamaduni huu wa kutoshinda mataji hautodumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu sisi ni moja kati ya klabu kubwa duniani. Anaendelea kujipa moyo David Beckham, na ni kweli Manchester United ni moja kati ya klabu kubwa duniani, lakini huu ni moja kati ya ujumbe ambao ameuzungumza kuhusiana na kocha huyu Ole Gunnar Solskjaer. Je, Manchester United baada ya mkataba wake huu kusaini watamuongeza mkataba gani na wa miaka mingapi? Na je, mshahara pia utaongezeka au la? Labda kuna mipango mikubwa sana ambayo wameipanga kuhusiana na swala zima la kusajili wachezaji, kwa sababu tumeona katika swala zima la kiungo naona kama vile kunaendelea kuimarika zaidi baada ya kumsajili Bruno Fernandes, raia wa Kireno ambaye alitokea katika klabu ya Sporting Lisbon. Make sure unakuwa nasi SamMisago TV ili niweze kukusanua zaidi yale yote ya kimichezo yaliyojiri hapa na kwingineko ulimwenguni. Mimi naitwa Eid Mulla, push kubwa kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa. Make sure pia una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo SamMisago TV tutakuwa tumekuletea. Behind the camera anaitwa Mkogoti. See you next time. Ciao.